China imeadhimisha miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Akihutubia katika sherehe hizo kabla ya kukagua gwaride kubwa la kijeshi, kiongozi wa nchi hiyo Xi Jinping amesisitiza kuwa mustakabali wa binadamu unategemea kuchagua kati ya njia ya amani au ile ya vita, na kati ya mazungumzo ya maridhiano au misuguano ya moja kwa moja. Kauli hiyo ameitoa katika hotuba yake kabla ya kukagua gwaride kubwa la kijeshi lililoandaliwa kuadhimisha kumbukizi ya miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Xi amesema China ni taifa lisiloogopa vitisho wala vurugu na ni taifa linalojitegemea na lenye nguvu. Na nukuu kauli yake, "Tutaendelea kushikamana na njia ya maendeleo ya amani na kushirikiana kwa karibu na mataifa yote kujenga jumuiya yenye mustakabali wa pamoja kwa ajili ya binadamu wote." Mwisho wa kunukuu. Xi Jinping amekagua gwaride la kijeshi kwa takriban dakika 90. Sherehe hiyo ilianza kwa wanajeshi wakipiga mwendo wa pamoja kwa hatua za mdundo, buti zao zikigongana barabara kwa sauti, huku wakipitiwa kwa ukaguzi na Rais Xi ambaye ndiye mkuu wa majeshi ya China kupitia nafasi yake ya mwenyekiti wa tume ya kijeshi. Wanajeshi walimjibu kwa kauli za pamoja wakipaza sauti kwa misemo kama vile "Tunawatumikia wananchi." Miongoni mwa viongozi mashuhuri walioalikwa katika hafla hiyo iliyojumuisha wakuu wa nchi 26 ni pamoja na Rais Vladimir Putin wa Urusi, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un na Rais wa Belarusi Alexander Lukashenko. Sherehe hizo hata hivyo zimeonyesha taswira ya mabadiliko makubwa ya kidiplomasia ya kimataifa, kupaa kwa teknolojia nchini China, ukuaji wa uchumi thabiti na masuala ya kijeshi, huku Xi Jinping akihakikishia dunia kuwa China hivi sasa haitishiwi nyau na badala yake ni wakati sasa dunia iwe ni sehemu nzuri ya kuishi kwa binadamu wote bila kujali eneo analoishi.